Spared Enemy, Stolen Destiny. 1 Samuel chapter 15 verses 1 to 24. It is a story of Saul and Prophet Samuel. Wakati ambapo Mungu anamtuma Samueli aende kumwambia Sauli aende akaangamiza Waamaleki, kwa sababu wale waliwatendea madhara makubwa wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Samueli amwambie Sauli, ukienda kule kwa Waamaleki angamiza kila kitu, watoto wao, wanawake kwa waume, wakubwa kwa wandogo, na vitu vyote walivyokuwa navyo. Wakati Sauli alifika kule, hakufanya kile Mungu alisema, alifanya nusu nusu, alifanya yale ambayo anafikiria anastahili kufanya. One thing I want you to understand, every time God wants to end a season of struggle, He releases a clear instruction. But many destinies don't fail because of witches. They fail because of partial obedience. Wakati wote ambapo Mungu anataka kufikisha mwisho ama kusimamisha majira fulani ambayo si mazuri katika maisha ya mwanadamu, Mungu huwa anazungumza nasi, anatupatia maagizo, anatupatia maagizo. Na kwa hivyo hatima za watu wengi haziko na shida ama asikosi kutimia kwa sababu ya nguvu za uchawi. Zinakosa kutimia kwa sababu ya kumtii Mungu nusu nusu. Ya unapata ya kwamba mtu huyu anaamua kumtii Mungu kulingana na wakati fulani ama jinsi anajihisi. Kwa hivyo Sauli ametumwa na Mungu, na wakati ambapo ametumwa na Mungu akaenda akaona ambakisha mfalume na ng'ombe wake na kondoo wake ambao walikuwa wamenona, ili wakamtolee Mungu dhabihu. Lakini agizo la Mungu lilikuwa angamiza wote, angamiza wote, usibakishe chochote. Na kwa hivyo unaona ya kwamba katika maisha ya watu wengi Mungu amezungumza na anataka kusimamisha majira fulani katika maisha yetu, ama angetaka yale majira yafike mwisho. Lakini watu wangapi ambao wanasikia sauti ya Mungu na kufanya kile Mungu anachosema? That is why nimekuja na ujumbe wa leo, spared enemies, stolen destinies. Wakati wote ambapo unaamua kufanya yale ambayo umepanga katika moyo wako kinyume cha kile Mungu amesema katika maisha yako, basi ina maana ya kwamba you have spared an enemy, and that enemy may drain you, might be able to destroy your destiny. Ukiangalia wakati wote ambapo Mungu alitaka kumaliza majira fulani katika maisha, throughout the Bible alihakikisha ametoa neno ama amepeana instruction. Unaona kwenye kitabu cha Joshua chapter 1 kuanzia mstari wa 5, Mungu anataka kuinua Joshua na anakuja anamwambia Musa mtumishi wangu amekufa, sasa inuka upate kuwaongoza wana wa Israeli. Joshua chapter 1. Joshua chapter 1 is from verses 5. Joshua chapter 1 is from verses 5 inasema, hapata kuwa mtu yeyote atakaye kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. So Mungu anamwambia Joshua, kama lazima ufanikiwe katika njia zako zote, angalia kuweza kuelewa neno langu, na zaidi ya yote upate kutenda sawasawa na hilo neno. Usiache kwenda kushoto au kwenda kulia, angalia, tenda sawasawa na neno langu, nawe utaenda kufanikiwa katika njia yako. Number 2, utastawi sana. In other words, utafanikiwa sana. Maana katika kupata maagizo ya Mungu pana kufanikiwa. Biblia inasema mjue Mungu sana, nawe utapata kufanikiwa na kuwa na amani. Hiyo ni kitabu cha Job 22 verses 21. Anasema acquaint thyself with the Lord and you shall have peace. Utakuwa na amani, utakuwa na amani. Kwa hivyo kitu kimoja kinafanyika wakati ambapo unashika neno la Bwana. Neno la Bwana linakusababisha kuwa na amani. Namba 2, neno la Bwana linakusababisha unaimarika. Kuimarika ni kuinuka na kuzidi kuinuka katika maisha. Anasema utafanikiwa sana kila uendako. Ninakuombea mwaka huu ufanikiwe kila mahali unaenda. Bwana asifiwe. So anaambia Joshua, because God wanted to give Joshua what others could not attain, which is speed to achieve destiny. Yaani Mungu alitaka kumpatia Joshua kile ambacho wengine hawangeweza kutimiza, maana walizuiwa katika njia walipotoka katika Misri, walizuiwa katika njia, wakazunguka mahali pamoja, mahali ambapo walistahili kufika kwa siku 11, hata kama wangekuwa wanatambaa, hata kama wangeenda polepole aje, walistahili kumaliza siku 11, lakini walizunguka mahali pamoja kwa miaka 40, mpaka Mungu akawauliza, akatuma Musa akamwambia, waambie watu hawa wamezunguka mlima huu vya kutosha, waondoke waende mbele. Mwaka huu utaenda mbele. Nasema mwaka huu utaenda mbele. So unaona Mungu anataka Joshua apate kutimiza ama apate kuweza kupata yale mambo ambayo watu wengine walishindwa, lakini anamuonyesha formula. Anamwambia wewe hakikisha umepata neno langu, fuata neno langu, usiache, usiende kulia, usiende kushoto, shika vile ilivyo, na wewe utafanikiwa na kustawi sana. Praise the Lord. So rebellion is not just making noise. It is selective obedience. So Saul yeye akakuwa mtu rebellious. Na rebellion ni sile kusema nimekataa. It is selective obedience. Selective obedience is whereby unatii Mungu kulingana na vile unajisikia. Sauli aliambiwa angamiza wote, akaangamiza zile vitu zilikuwa dhaifu dhaifu, zile vitu hazikukuwa mzuri, akambakisha zile zilikuwa mzuri. Akambakisha mfalme anaitwa Agagi. Namba 2, akambakisha ng'ombe na kondoo ambao walikuwa wamenona. Praise the Lord. So Saul did not reject God openly. He adjusted God's command. And that adjustment cost him the throne. To obey is better than sacrifice. 1 Samuel chapter 15 verses 22. Mungu anamwambia Sauli, to obey God is better than sacrifice. So Sauli yeye hakusema sitatii, lakini Sauli aliamua kuadjust. Yani kuadjust ni kufanya nini? Ni kufanya Mungu atoshee kulingana na mipango yako. Unaona Mungu amesema usifanye hiki, unafanya. Mungu anasema usiende pale, unaenda pale. Unajua ukiangalia katika Biblia hata kuna watu Mungu anatuambia tusiishi na wao. Mungu anasema hivi, watu ambao wanatu influence kuweza kutenda kinyume cha neno lake, hatufai kutembea na wao wala kukula na wao. Ukishajua ya kwamba mtu huyu hapendi Mungu na hapendi mambo ya Mungu, hapendi mambo ya Biblia, ukianza kuongea kuhusu Mungu, yeye ana switch off na anakataa kabisa. Huyo si mtu ambaye unafaa kuendelea na yeye, kwa sababu attitude yake inaweza ikafanya ukamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So si kumaanisha kwamba unamchukia, lakini unaulinda moyo wako. Na ndio unaona hata zamani Mungu alikuwa anasema hata kuoa usioe mtu ambaye hapendi Mungu, maana anaweza akafanya moyo wako uache Mungu. Biblia inaongea kuhusu Samson. No, not Samson. Solomon. Biblia inasema moyo wake ulipenda wanawake wengi wa kigeni. Na Biblia inasema ya kwamba na hao wanawake walifanya moyo wa Solomon kumwacha Mungu. Alizeeka, yeye alikuwa tajiri, yeye alikuwa mfalme, lakini Biblia inasema wake zake walifanya moyo wake ukamwacha Mungu. Kwa hivyo kuna watu utakaa karibu na wao, mtaongeleshana, mtakula pamoja, lakini ukicheza wanaweza wakafanya Mungu aondoke katika maisha yako.
Sio kama umepata hiyo mstari ya Solomon. Wake zake walifanya, his wives, his many wives made him to his heart to what? To leave God. His many wives, wake zake wengi walisababisha Solomon akamwacha Bwana. Kwa hivyo kuna watu unaweza ukakaa na wao na ukaendelea vizuri katika imani yako. Kuna watu unaweza kaa na wao imani yako ikasambaratika kwa sababu mazingira yako, your environment. Environment ni yale yanayokuzunguka, watu wale wanakuzunguka au watu wanakuzunguka ni very very important. Solomon ameanza kama Mkristo shupavu, Mkristo hatari, mtu ambaye moyo wake unapenda Mungu. Lakini Biblia inasema wake zake. Hebu tusomee Kiswahili.
Mungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake.
Unaona? Kwa hivyo Solomon alianza kama Mkristo mzuri na alipenda Mungu. Unakumbuka wakati ambapo hata Mungu alimuongelesha katika ndoto, akamuuliza ungetaka nikufanyie nini? Yeye hakuomba mashamba, hakuomba pesa, hakuomba mali, wala hata nguvu za kuangamiza maadui zake. Lakini Biblia inasema aliomba Mungu, nipatie hekima na maarifa niweze kuongoza watu wako kwa njia inayofaa. Na Mungu akampatia hiyo, akarudi akampatia mali na fedha. Lakini imagine the same man ambao alipenda Mungu, sasa Biblia inasema akazeeka, lakini moyo wake ulimuacha Mungu, ukafuata miungu ya kigeni, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kama moyo wa baba yake. Kwa hivyo wale watu unawasikiliza, wala unawapatia attention yako kama Mkristo ni very important. Ukisikiza mtu mwenye anajua kufanya biashara vizuri, huyo mtu atakusaidia kujua kufanya biashara na kuipenda. Ukipata mtu kama ni mwanafunzi apate rafiki yake anayependa masomo au somo fulani, utaona ya kwamba yule mwanafunzi utaona ameanza kuimprove katika lile somo. Ukiwa wewe ni mtu ambaye umeokoka na una rafiki yako ambaye ameoa lakini anapenda mipango ya kando, nakwambia ukweli, utajipata tu kwa sababu umemsikiza, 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 utaona umeanza kwenda mipango ya kando. Ikiwa wewe ni mtu ambaye utakuwa rafiki na mtu ambaye anapenda familia yake na mtu ambaye anaheshimu neno la Mungu, utaheshimu familia yako na utaheshimu Mungu. Sema amen. Maana Biblia inasema kama vile chuma unoa chuma, kadhalika mwanadamu unoa uso wa rafiki yake.
Zaburi 1 mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyeenda kwa shauri ya wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
wala hakukaa barazani mwa wenye mizaha.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye,
na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
na sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba unaweza ukawa karibu na watu wenye mizaha. Siku za leo tuko na watu wenye mizaha, mizaha na kanisa, mizaha na mambo ya familia, mizaha na mambo ya utakatifu. Sasa ndiyo unaona ya kwamba Watu karibu wote wanafanana. Ukienda kwa Facebook hauwezi ukajua tofauti ya Mkristo na asiyekuwa Mkristo, kwa sababu vile watu wanafanya wameanza kufanana, kwa sababu unapata kitu kimewekwa kwa mtandao, unakifuatilia season 1, season 2, part 1, part 2. You want to know what next, what next, what next. And so because of that unapata you have been influenced na moyo wako unaibiwa. Kila unapatia muda wako sana, utafanana nacho kwa tabia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ukiangalia ndio nasema ya kwamba hili somo si la kuhukumu. Hili somo ni la kukusaidia ili ukombolewe na pawe na Mungu arestore spiritual order na aweze kuua kile ambacho kimejificha ili kuharibu hatima yako. Bwana asifiwe sana. Maana hatima ni mpango wa Mungu kuhusu maisha yako. So God sends Samuel with a clear prophetic mandate. Amalek represents ancient opposition to destiny. God commands total, total destruction. So Mungu anatumana akasema ya kwamba go and do this. But Saul obeys partially. He obeys partially. He spares Agag. He keeps the best and he justifies disobedience with a very religious language. Yaani yeye anasema ya kwamba nimekosa kufanya hiki kwa sababu nilionelea ni vyema nikutolee dhabihu. Unajua hata kuna sadaka Mungu anakataa. Mtu ameenda amefanya umalaya, alafu analeta sadaka. Mungu anasema sadaka ya ukahaba hauletei Mungu. Lakini siku za leo si tuko na watu wa aina hiyo. Anafanya hizo kazi, wewe haujuangi kazi ile anafanyanga. Unajua siku hizi jana nilikuwa naangalia ka kitu fulani, na kuna jamaa mkubwa tu kwa Kanju alikuwa anapiga simu kwa hawa watu wa massage, na mimi sikujua kama kuna kitu inaitwa hivyo. Akasema yeye anaitwa fulani na anataka kufanyiwa massage, lakini anasema anataka massage yenye iko na kitu kinaitwa happy ending. Yaani happy ending ni kumaanisha mwanamke akufanyie massage na akimaliza mfanye ngono na yeye. Kumbe unaona watu wanafanya massage, eh? Wewe unafikiri mtu anakuambia mimi kazi yangu nafanyanga massage, kumbe anafanya massage na anarudi anaiongeza happy ending, eh? Anaimalizia na kufurahisha mwanaume kingono. Sasa akauliza ni pesa ngapi kwa msichana mmoja, akaambiwa massage ya aina hiyo ni 3,000. Akauliza na nikitaka nifanyiwe massage na wasichana wanne na kila mmoja namalizia na happy ending, akaambiwa kila mmoja ukipiga shoti ni 3,000. Shoti moja elfu ngapi? 3. Ukirudia ya pili 6,000. Sasa wewe unaona, sasa huyo ni msichana amesema yeye anaenda kuandikwa kazi. Bwana asifiwe. Kanisa likanyamaza tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni kazi ambaye utapata ya kwamba huyo mtu akiingia kanisani anaekelea sadaka, lakini kazini alimalizia na happy ending. Kila happy ending moja ni 300 kwa tithe, na anatoa sadaka. Na ndio nakwambia kwamba kuna vitu ambazo ni lazima tujiambie ukweli, na roho ya tamaa ya pesa ituachilie katika jina la Yesu. Kwa sababu siku za leo Hakuna kitu watu hawezi kufanya wapate pesa, lakini watu ambao wameokoka watakuwa na mipaka. Nasema watakuwa na mipaka. Bwana asifiwe. Utakuwa unajua ya kwamba, unajua leo unaweza ukafanya kazi mahali popote, lakini ukajiheshimu, ukaweka mipaka kwa hiyo kazi unafanya. Sema amen. Ukipata kazi leo hii kwa Kenya Breweries, wanauzanga pombe ni kweli, lakini katika hiyo weka mipaka. Wengine wakikunywa pombe, wewe usikunywe pombe. Bwana asifiwe. Umepata kazi kwa BAT, ni kweli most of them are smokers. They are chain smokers, but at the end of the day, wewe fanya kazi ile ilikuleta kwa ofisi, ondoka aenda nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wale wanafanya kama ni vitu kama hizo massage, ati unasikia lazima umalize na happy ending, unawaambia hiyo hapana. Do you know, hata leo hii niliwahi ambiwa kitu ya kwamba ati kuna restaurant zinaandika wasichana, na ukiandikwa hapo, customer akikunywa chai akiona huyu sura ni nzuri, anauliza ni ngapi, ana hiyo atakunywa chai alipe na harudi alipe kwa mdosi, muende na ule mtu, lakini baadaye ye pesa yako atajua kicking back ni ngapi. Sasa utaonanga mtu mnafanya kazi na yeye ako na pesa nyingi kukuliko, na unajua mshahara yake, kumbe wewe kama hujajua siri ya hiyo restaurant, wewe hujui. Kuna mambo mengi yanaendelea watu wa Mungu, na ni lazima tukatae kujichanganya. Wangapi ungetaka siku moja uende mbinguni? Weka mkono juu. Apart from kukuwa tajiri na vitu zote. Unataka kwenda mbinguni siku moja? Lazima ukose, lazima uangalie ni nini inanikosanisha na Mungu. Because mimi nilisikiza hiyo kitu nikasema, now unajua, I'm telling you, hao watu tuko na wao kwa makanisa wanamalizia na happy ending. Na wale wanaenda kuitisha hiyo service bado ni washirika wa makanisa. Na Sunday mzee ameng'arang'ara, amepigwa massage, amesimama vizuri. Ni mzee wa church. Lakini alimalizia na happy ending. Hata waipatikana kwa launching, yeye anaendanga massage. Baba fulani akienda massage yeye anaanga haraka. Anaanga haraka. Anamalizianga na happy. Unajua hizi vitu, kuna kinyozi moja niliacha kwenda. Hii kinyozi ilinyoleangwa wakati fulani. Hii sijaambia mtu, hata mke wangu sijaambia. Lakini hii kinyozi masaa ya kuoshwa nikaoshwa. Hii msichana akafungua nguo bwana, shati hapo. Kifungo moja. Nikasikia amefanya hivi. Akashika hapa. Nilihama. Nimwambia ngoja, usiendelee kutoka hapo. Unashika unasikia kila kitu kinaamuka. Kaya. Kuna vitu vya kujiheshimu. Mimi ninajua naweza kuwa ninaudhi mtu, lakini nasema ya kwamba we must have boundaries as Christians. Otherwise utaanguka in the name of kunyolewa. Hii kinyozi inanyoanga vizuri. Na unajifungia hapo na kamsichana. Hivi kana kutotia hivi, kana kutotia hiyo matiti hivi, unasikia kila kitu inaanguka, unakuuliza, ai. Utapata umechukua simu yake. Sasa kutoka hapo nikalipa na M-Pesa. Kulipa na M-Pesa. Siku moja nikaona huyo msichana amenichat, akaniuliza, "Hey, umepotea sana. Utarudi lini tunyoe?" We, hata sikutaka kujibu. Kwa sababu kuna vitu, there are things, there are boundaries as children of God. Hizi ndio vitu zinakula watu wa Mungu. Unashindwa kwa nini pastor anaombea hawa watu na huyu mtu maisha yake haibadiliki? Kwa sababu umeficha vitu. Kuna wewe haujaweka mipaka kama mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Sema nitaweka mipaka.
So spared enemies, stolen destiny. Your destiny can be stolen. Your destiny can be stolen. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So rebellion opens doors to, number one, spiritual deafness. Wakati ambapo unakuwa hauwezi ukamtii Mungu kwa jinsi inavyofaa, kwa yale mambo ambayo unajua, kunakuwa na spiritual deafness. Hautasikia sauti ya Mungu. Yes, you will never hear the voice of God. Number two, you lose your authority. And then your destiny is delayed. Kunakuwa na delay ya destiny yako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So rebellion keeps people busy in church but empty in destiny. Roho ya uasi inafanya watu wanakuwa very busy kanisani, lakini very empty in destiny. Maisha yao unapata ya kwamba there is no transmission of power from the altar of God. Unapata ya kwamba maisha ya mtu inaweza ikaharibikia mahali ambapo anastahili kuinuliwa. Ninakuombea Mungu akusaidie siku ya leo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ninaomba Mungu atusaidie tu tufunguke macho. Bwana asifiwe sana. So Biblia inaongea kuhusu Sauli hakuua Agagi. Na naweza nikasema, who is Agag according to the word of God? Agag represents what God said destroy, but you manage it. Agag anamaanisha kile Mungu alisema uharibu, lakini ukaamua kukimanage, ukikaamua kukaa nacho. Kuna vitu mingi Mungu amesema tuache. Yes. Kuna vitu mingi Mungu amesema tuache, lakini tumekataa kuacha. Sasa hiyo kitu ambacho Mungu amesema achana na tabia fulani, lakini tunaendelea kuishikilia. And that is why utaona ya kwamba hata wakati mwingine unaweza ona mtu amefanyiwa deliverance miaka 3, miaka 4, miaka 5. Siku moja niliangalia kasichana kalikuwa kanafanyiwa deliverance huko headquarters. Na kasichana nakumbuka kabla sijakuja Kahawa West, kuna siku tulikafanyia deliverance, kakalarua nguo zake zote. Kakalarua, ikambidi kapewe manguo zingine zile zinakuwa zimewekwa za kupeana. Na zaidi ya miaka 8 bado kakaendelea kufanyiwa deliverance. Mpaka siku moja kalipokuja hapa, kabla akajakuja kalikuwa kamefanyiwa deliverance, kakataga mayai ya kuku. Siongei kuhusu story, kutaga literally mayai hivi ya kuku. Mapepo mbaya. So siku moja kakakuja hapa, kamekuja kuniona. Kakaniambia, Pastor, Apostle, I'm tired. Nimechoka. Kila siku nikianza kuombewa, kuanguka. Hata sasa nimeanza kujificha. Sitaki kuombewa mimi. Nikakwambia hata mimi sikuombei leo, leo nakuongelesha. Nikakaongelesha. Kasiana kakaniambia wakati mwingi kama ni siku za Friday kanaenda kilabu, kanachukuana na wanaume, wanafanya chochote wanawake na wanaume wanafanya pamoja usiku, kanakunywa pombe, kanafanya. Lakini Sunday ni kasmart. Ukikaona kanisani Sunday, hey, huwezi amini. Sasa kakanieleza zile vituko, zile mimba kametoa in the process of hiyo miaka yote. Sasa nikakaambia, sasa hapo ndio problem yako iko.
Na ni lazima ufunge hiyo mlango. Usipofunga huo mlango, utaendelea kuombewa na maisha yako yatazidi kuendelea vibaya. And I'm telling you, baada ya kuongea na kale kasichana kakanisikiliza, saa hii kwa YouTube kako na nyimbo mbili. Hata huduma yake ilifunguka. Na sijawahi kaona tena kakiombewa kuanguka. Vitu zingine ni sisi wenyewe tunafungua milango. Bwana asifiwe. Tunafungua milango, tunakuwa maskini kabisa. Mungu anasema tusimbu, ukipata 3,000, 300 ni ya Mungu kama fungu la 10. Unakula. Mungu anasema usiwe na mazoea ya kutoenda kanisani. Unaamua. Unaweza kupotea, mtu anaweza potea miezi 2, baadaye unaona ametokea. Unajua kule kuingia kanisa, unajua kanisa inakuwa kama cattle dip. Cattle dip ni mahali pa kung'olewa kupe, zile ng'ombe ikitoka inakula huko huko nje. Na sisi tuko na masaa mengi huko nje katikati ya wiki, na kuna vitu shetani anatupanda. Na hiyo wakati umeingia katika madhabahu unang'olewa, unakuwa msafi. Yesu anasema sasa mumekwisha kuwa wasafi kwa lile neno niliyowaambia. Neno la Mungu linatusafisha. Hey. Sema amen. So wakati unaingia katika maombi, wakati unaingia katika ibada, linakukemea, linakurekebisha, linakuosha, linakutakasa. Unakuwa Mkristo msafi kimawazo, kitabia, kimienendo. Sema amen. Sema amen. So kala kasichana leo kako na nyimbo mbili, na ukikasikia kanaimba vizuri. Sasa kameacha kukua kakisichana ka kilabu katikati ya wiki na Sunday kama Mkristo kazuri. Eh? Mimi hata nakumbuka Apostle Musili mwenyewe alikuwa amekachukua na akakapatia, akasema anakalipia mpaka Bible school. Na kumbe kasichana katikati ya wiki kanafanya vituko za aina ile. Wewe ukimwangalia ni mimi nakwambia tunaweza tukawa tunakuangalia tunaona wewe ni mtu wa Mungu. Kumbe katikati wewe ni umbwa mwitu uliyevaa ngozi la kondoo. Kukombolewa kwako na kuinuka kwako kutakuwa kugumu. Angalia mwenzako mwambie uwa huyo Agagi. Ongea kwa nguvu, mwambie uwa huyo Agagi. Agagi ni mfalme ambao Sauli alibakisha kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So Agag represents relationships, habits, secrets or compromises. Yaani Agagi anawakilisha mahusiano, tabia, siri na vitu zingine ambazo una compromise katikati ya wiki. Wakati unaondoka una compromise relationship zingine zenye si nzuri. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema Bwana nisaidie. So Agag looks harmless. Yaani wakati hiyo tabia unakaa nayo inakaa kama si mbaya sana. Unajua nilikuwa na jamaa moja saa hii, in fact anafaa kuwa na harusi next month. Huyu jamaa akikuja kanisani, akikuja hapa, sasa si mshirika, lakini nilimuongelesha. Mimi mara nyingi hupenda kuongelesha watu kabla sijawaombea. Maana mimi najua watu wengi wameombewa. Kuombewa, watu wameombewa. Maombi mpaka ingine kuna vituko, wameombewa. So jamaa amekuja akaniambia, "Pastor, nimelemewa na masturbation." In fact alinisikiza nikifundisha madhara ya masturbation kwa TV. So akakuja. So wakati alikuja akaniambia, hiyo imenilemea pastor. Nikamuuliza ulianzaje? Akaniambia yeye alianza, rafiki yake tu alimuongelesha na akamwambia Jinsi ya kufanya. Kamwambia, unajua hii ukiwa umeokoka, hii ni njia fulani ya kujirelieve. Unajua usijipata umeanza kupenda wanawake na Biblia inakataa. Sasa hii unajifungia tu kwa bafu na sabuni, Wanawake wanafanya hizo vitu, wanaume wanafanya hizo vitu. So wakati alianza akapata hawezi kuacha, so ikamzuia. Wakati mmoja akaniambia sasa, yani akaniambia kwamba hii kitu pastor imekuwa ngumu kuacha. So tukakuja tukaongea na yeye, nikamuongelesha na nikamuongelesha. Kutoka hapo jamaa saa hii tunaongea kuhusu over 4 years down the line, aliacha hiyo tabia. Saa hii anafaa kuoa next month. Bwana asifiwe sana. Aliniambia ilifika mahali akawa yeye afikiri mambo hata ya kuoa, na ni mtu sahi ako over 40 years. I'm talking of over 40 years. Shetani amemfungia hapo. So unajua inakaa ni kitu cha kawaida, kumbe ni demon. Kwa sababu wakati wote unafanya masturbation huwa unaweka angano, kwa sababu sperm zako ni damu yako. Unawekanga angano na hiyo maeneo. Kuna mapepo ambayo utakuwa tayari umeingia covenant. Na unajua wengine anaanzanga hivyo, baadaye anapewa a spiritual spouse. Unapata unalalanga na kimtu hapo na wewe ukijuangi. So Agag looks harmless. Number 2, Agag returns later to destroy your destiny. Kile ambacho unakaa nacho umekifanya siri, mwisho yake huwa kinakuja kuharibu destiny yako. I'm telling you, kuna watu ambao wako na magonjwa hawakustahili kukuwa nayo, na ninaomba Mungu atusaidie, kwa sababu hizo ni vitu ambazo umeweka katika moyo wako as a secret. So anything God condemns and you keep will eventually condemn you. Kile ambacho Mungu amekataa na wewe unaendelea kukiweka katika moyo wako, mwisho yako kitarudi kukusumbua. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema Agag must die. Sema Agag must die. So Agag must die or your crown will die. So ile destiny yako unaweza ukaiua ama ukaamua Agag must die. And this year, huu mwaka nataka uangalie, kwa sababu zile siri, mahusiano ambaye Mungu amekataa mara nyingi ndio huwa inafanya watu wasimuone Mungu. Katika maisha yako lazima ujue ya kwamba kile kinauanga hatima ya mtu si kitu kinakaa kikubwa. That is why nimesema Agag looks very harmless. Unajua, kwa mfano, Mungu anasema tusameane, lakini kama kuna mahali kuna watu watukutu ni ndani ya kanisa kuliko walevi. Unajua mlevi mnakosana, mnatukanana na anakunywa pombe zake anasahau. Mkristo, hey, roho ya grudge. Yaani mtu anaweka grudge, ulimkosea 5 years ago na ukamuomba msamaha, lakini roho ya kukusamehe hakuna. Hakuna. Biblia inasema asiyemsamehe ndugu yake anayemuona ni muuaji. Bwana asifiwe. So tuko na Agag wengi. Roho ya bitterness imekaa katika moyo wako, inaendelea kuharibu afya yako, inaendelea kuharibu mahusiano yako, because when you are bitter, hata maombi yako itakuwa ngumu, utazuiwa. Biblia inasema ya kwamba kama hamwezi kusamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe makosa yenu. So kuna watu ambao performance yao katika nyumba ya Mungu ni ngumu, na ndio unaona ya kwamba mtu ametoka na na vidonda vya zamani kule alitoka nazo. Hata akienda kanisa mpya unapata anakuanga a reserved Christian. Utaki ushirika, unataka tu kukaa tu. Tukimaliza ibada pa, pa, pa. Pastor akisema tukutane tuongee kama familia, hauko hapo kwa sababu unabeba vidonda vya zamani. Sema Agag must die. Sema Agag must die in the name of Jesus. Praise the Lord. So ili destiny yako ipate kufunguliwa, number one, there must be a genuine repentance. Genuine repentance ni kumaanisha kutubu kutoka moyoni. Watu wengine, nakwambia ukweli, usipotubu kutoka moyoni, kuna vitu havitawahi kuachilia. Najua kulikuwa na story ya mkulima mmoja. Huyu mkulima kila wakati alikuwa anaona nyoka wanaingia tu kwa shamba lake, anakuta hii nyoka ndio hii, nyoka ndio hii, almost every day. Kumbe kuna mahali pahali ambapo wale nyoka walikuwa wanaingia, kumbe ni mahali ambapo alikuwa ametupa mayai ile imeoza. Wakati alijua haya mayai yaliyooza ndiyo yanasababisha yule nyoka kuingia ama wale nyoka kuingia, alitoa yale mayai akaenda akayachimbia chini, akafunika na akaacha kuweka mayai yaliyooza pale. Wale nyoka hakuwaona tena. Roho ya kutokuwa na msamaha, relationship zile Mungu amekataa, tabia ambazo Mungu amekataa zinaweza kuwa mayai yaliyooza yanayovutia mapepo, yanaonyonga destiny yako. Ni lazima uweze kuangalia hiyo. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati Samueli aliongea na Sauli kwenye kitabu cha Samuel, 1 Samuel chapter 15 verse 24, Sauli alitambua dhambi yake na akasema, I have sinned before the Lord, nimetenda dhambi kwa Bwana. Kwa hivyo jambo la kwanza, tambua dhambi yako. Maandiko yanasema afichaye dhambi yake hatasamehewa. Actually inasema hatafanikiwa. Hey, hebu tuangalie hiyo mstari. Hii mwaka si mwaka ya kuficha dhambi, ni mwaka ya kutoa dhambi. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie hapo tuone, asifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Naweza kuwa umepata?
Samueli wa kwanza 15 mstari wa 24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Unaona Biblia inasema Sauli alisema, niliogopa sauti ya watu nikatii sauti yao. Siku ya leo tuko na changamoto kubwa sana. Na unaona tunasikia sauti za watu sana mara nyingi. Lakini kuna mstari unaongea kuhusu yeye asifunikae dhambi zake hatofanikiwa. Yeye afunikae dhambi zake hatafanikiwa.
bali yeye aziungamaye dhambi zake atapata kufanikiwa. Kwa hivyo ni lazima tuangalie hii mwaka, ni nini hii imenifanya niende katika madhabahu yenye anakomboa watu wengine. Watu wanatoka mbali, wanakuja wanasaidika, lakini mimi niko hapa nimekaribia madhabahu na sisaidiki.
Methali 28 mstari wa 13.
Aha.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Hafichaye dhambi zake hatofanikiwa.
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Unasikia? Bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kwa hivyo si kusema tu kila Sunday uko hapa na umepiga magoti, Baba, katika jina la Yesu ninaomba msamaha wako. Ukitoka hapo nje unaenda unarudia tena. Hapana. Repentance is total turn around. Kama unaona hii ndiyo njia ukukosesha, unangeuka na kuacha. Sema amen. So true repentance is change of mind, change of direction, change of alignment. Mabadiliko ya akili, mabadiliko ya mwelekeo na mabadiliko ya relationships. Alignments ni relationships. Praise the Lord. Sema Agag. Hey, sema 2026. Agag, you must die. You must let me go. In the name of Jesus. So repentance is not tears. It is turning. Confession without transformation is manipulation. Repentance removes legal ground for demons. Wakati ambapo unatubu dhambi zako kwa njia inayofaa, unabadilisha mawazo, unabadilisha mwelekeo, unabadilisha tabia, nasema ya kwamba kile ambacho shetani ushikilia, kile mapepo ushikilia ili kuendelea kukufunga na kukukalisha katika hali fulani, huwa kinakatika. Kama vile ule mkulima alitoa mayai yaliyooza na nyoka wakaacha kuingia. Kuna tabia ukiacha, kuna vitu ukitubu leo na uwache kabisa, mambo yako yatabadilika. Sema amen. Sema amen. Praise the Lord. Kwa hivyo dhambi ya Sauli, yeye he admitted sin, but he feared people more than God. Wanted honor before men, not cleansing before God. Kwa hivyo ukiangalia Sauli, yeye alitambua dhambi yake, lakini halijali sana vile watu wanasema zaidi ya Mungu. Aliogopa watu sana kuliko Mungu. Ninaomba mwaka huu umutii Mungu kikamilifu. Sema amen. Umwangalie Mungu, the source of your life, and make sure ya kwamba kutoka leo you don't become a man pleaser, become a pleaser of God. Bwana asifiwe sana. Yeye alitaka heshima mbele za wanadamu, lakini hakutaka msaada wa Mungu. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa umemkataa Mungu na yeye amekukataa, utakuwa mfalme. Ninakuombea kile ambacho haujapata miaka iliyopita kwa sababu ya compromise, tabia fulani, mahusiano fulani, mwaka huu Mungu atakupatia neema. Sema amen. Na utapata baraka ya Bwana. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema Bwana Yesu unisaidie. Sema Bwana Yesu ninaomba unisaidie. Kwa hivyo kuna maswali mawili ama matatu. Number one, what has God told you to destroy that you are keeping? Ni nini hiyo Mungu amesema haribu lakini bado umeweka? Hiyo ni swali la kwanza.
Je, ni kitu Mungu amesema ufanye na umekataa kufanya ili uweze kubomoa misingi fulani? Number 2, where have you justified disobedience with sacrifice? Ni wapi ambao umejustify ya kwamba nafaa kutomtii Mungu, lakini kuna mahali pengine ambao uko sawa kabisa katika nyumba ya Bwana? Kwa sababu tuko na watu wa aina hiyo. Wandugu, unapata huyu ndugu ni mzuri kabisa kwa sehemu hii, lakini kuna sehemu amekataa Mungu kabisa. Where is that area of your life where you have justified disobedience with sacrifice? Praise the Lord. So ni nini hiyo pia ambao ni marekebisho gani ambao saa hii una resist? Ni marekebisho gani ambao una resist, unazuia? Mungu anakuambia hapo, unasema hii hapana, unajinguzua, unanguzwa, unajinguzua. Biblia inasema yeye afunikaye dhambi zake hatasamehewa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ninakuombea mwaka huu upate rehema. Nasema nakuombea mwaka huu upate rehema. Sema, every Agag hiding in my destiny, I command you, die by fire in the name of Jesus. Sema, spirit of rebellion, lose my life in the name of Jesus. Sema, my destiny will not be aborted by compromise in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Saul lost the throne not because he fought the wrong enemy, but because he spared the wrong thing. Sauli alipoteza kiti chake cha utawala si kwa sababu alipigana na adui aliye na nguvu sana, lakini kwa sababu alihifadhi adui. He preserved his enemy, the enemy of his destiny. Praise the Lord. Naomba usimame kwa miguu yako. Na mimi naomba tu kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako ujiangalie, ujionje na ujiulize, ni nini hii Mungu amesema achana nayo, lakini bado unainas, unaipatia nafasi, unaipatia mabawa ya kuendelea kukaa katika maisha yako. Just open your mouth. Na mimi nakusema tu, naomba tu Mungu akusaidie ufungue moyo wako, kwa sababu mwaka huu Mungu ako na baraka kubwa kwa sababu yako. Nataka ufungue kinywa chako, mwambie Bwana, niko tayari kusikia neno lako na kutii neno lako mwaka huu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na mahali ambapo unajua haujaenda vizuri, nataka tu kwa moyo wako ukubali itoke ndani ya moyo wako, uizungumze, umwambie Bwana, Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kila mahusiano ambayo yanafanya nisikutii, kila tabia ambayo imefanya nikukosee Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Fungua kinywa chako na uombe. Open your mouth and pray in the name of the Lord. Kemea kila nguvu ambayo imekamata destiny yako in the name of Jesus Christ. Every Agag of your life. What is this Agag in your life? Is it the spirit of anger? Je, ni roho ya hasira? Je, ni roho ya kufungilia mambo ya zamani? Je, ni roho ya kukumbuka yale mambo mabaya tu, yale ambayo uliwahi fanyiwa? Je, ni nini hiyo? Ni kutomtii Mungu kwa aina gani ambao kumekuwa Agag katika maisha yako, ambako kumefanya hauwezi ukaona baraka ya Mungu katika maisha yako? In the name of the Lord. Maana kuna baraka, kuna baraka Mungu amekuandalia, lakini shetani ameweka tabia fulani, ameweka mahusiano fulani, ameweka kitu fulani ambacho umekataa kutubu. In the name of Jesus, open your mouth and talk to God.
Open your mouth and talk to God. Mwambie Bwana, kila Agag katika maisha yangu ambao nimeshikilia katika moyo wangu na imefanya destiny yangu haiwezi ikafanikiwa, Baba, naomba nisamehe siku ya leo, nitakase siku ya leo katika jina la Yesu. Yeye aungamaye dhambi zake, yeye aungamaye dhambi zake na kuziacha hupata rehema. Nikapate rehema, nikapate rehema, nikapate rehema machoni pako, nikapate rehema machoni pako katika jina la Yesu. Nikapate rehema machoni pako siku ya leo katika jina la Yesu. Let every Agag go. Let every Agag go. Let every spared enemy of my destiny go in the name of the Lord. In the name of the Lord. Is it a relationship that has tried to destroy your destiny? Mwambie Bwana, in the name of the Lord, let that relationship go. In the name of the Lord. I cannot keep it as an excuse. Lord, deliver me. I know you have a better plan for me. I know there is a better tomorrow for me. Lord, deliver my life. Lord, deliver my life. Lord, deliver my life. Lord, deliver my life. Let every Agag go. Whatever I've been hiding in my heart that has caused me not to see God year after year, Lord, deliver me. Deliver me. I will obey you, Lord. Nitakutii, nitalisikia neno lako, nitalitii neno lako katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Let every Agag die. Let every Agag die. Let that Agag die. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono yako, sema, you spirit of Agag in my spirit, in my life, in my destiny, I command you, die by fire. Every Agag in my life, killing my destiny, I command you, die by fire, die by fire, in the name of Jesus. Father, I thank you. Father, I bless you. In the name of Jesus, I pray. Amen. Can you give God a better hand clap? Pigia Yesu makofi mazuri. Sema, roho ya Agag, mwaka wa 2026 hautanifahamia, hautakula destiny yangu kwa jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana iwe juu yako. Naweza keti tu kama